And Coaching anakuletea PMBET Ngumi Kitaa.
Bwana tayari Juma Tondola yuko ndani ya ring kutokea kambi ngumu chini ya kocha Moma. Red corner ni Juma Tondola aka Tondola Junior. Yeye anaenda kupigana na bondia huyu mwenye uzito wa kilo 57 akitokea gym ya Midizini iliyoko Manzese chini ya kocha Maneno. All the way from Mburahati, namleta kwenu kutokea blue corner. This is none other than Alexander Luiz. Alexander Luiz chini ya kocha Maneno, akitokea Mburahati, timu yake ni Midizini iliyopo Manzese, uzito wa kilo 57 ndani ya ring. Huyo hapo Alexander Luiz, pambano letu la kwanza usiku wa leo. Our first fight of the night is between Juma Tondola from red corner and blue corner is Alexander Luiz. Venus Mponji referee, kazi kwako.
Jilinde, nitakulinda. Tii sheria zangu. Nawatakia mchezo mwema. Touch gloves.
Bwana, niwakumbushe mapambano haya yako live kupitia ukurasa wa YouTube wa PMTV Tanzania, lakini vile vile unaweza kufuatilia updates kupitia Instagram ya PMTV TZ, lakini vile vile Twitter, hivi sasa ikiitwa X, pamoja na Facebook, kote unakuwa unatupata vyema PMTV TZ, lakini kupitia ukurasa wa YouTube ni PMTV Tanzania. Huko utakuwa unapata updates zote katika mitandao yetu ya kijamii, lakini vile vile pambano likiwa live ama mubashara. Kocha Moma, fika meza kuu pale ili tuweze kuweka mambo sawa. This will be our first fight of the night, as I told you, between Juma Tondola, who is from red corner, and from blue corner there will be Alexander Luiz from Mburahati. Bwana, show za kibabe zinaenda kuanza muda si mrefu hivi punde. Hili ni pambano la round 6, round 1.
31 ni tarehe ya kumbukumbu sana. 31 Mei ni siku ya kumbukizi ya aliyewahi kuwa bondia maarufu sana huko nchini Marekani, bondia ambaye alitamba sana kipindi cha miaka ya 90. Bondia huyu si mwingine, jina lake ni Jack Dempsey ambaye yeye aliwahi kushika belti kuanzia mwaka 1919 mpaka mwaka 1926 ikiwa ni belti ya uzito wa juu kabisa. Lakini leo Ni siku ya kumbukizi ya siku ya kifo chake bondia huyo ambaye maarufu jina lake lilikuwa inafahamika kama Manasa Mula. Lakini leo hii PMBet Ngumi Kitaa tupo hapa kuhakikisha tunaandika historia mpya ya kumbukizi ya furaha kwa mabondia hawa ambao wamepata wasaa wa kuonesha talent ambayo wako nayo. Hii ni PMBet Ngumi Kitaa episode ya 7. Mimi naitwa Raymond Elias, niko hapa na yule Justa mtoto wa Julius, bila kumsahau Isa na Mpepeche. Hii ni cabinet ambayo itakuja kukupitisha kwenye kila kitu kuanzia mbinu, ufundi. Oh. Wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Kabla sijamaliza hata intro, Justa Julius pamoja na Isa na Mpepeche, fight yetu ya kwanza ambayo ilikuwa inawakutanisha Juma Tondola na Alexander Lewis, fight ambayo ilikuwa na round 6 imetamatika kunako round ya kwanza. Justa Julius,
Rekodi zinajieleza, rekodi zinajieleza.
yani kabla hata tujapata wasaa kusoma rekodi, mtu kashalala.
Ehe, mtu kashalala, na hiyo imekuwa ni kawaida ya Alexander Lewis kwa sababu yuko na rekodi ya mapambano 10 ambayo yote amepoteza mapambano hayo, na mapambano yote amepoteza kwa KO. Kwa hiyo hili ni la 11 ambapo ni mule mule tena tumerudi kuendeleza rekodi yake.
Bwana, hii ndiyo maana ya lazima ulale mapema tu. Kama tulivyoshuhudia pambano la kwanza limepotea kama upepo. Bwana, kama ambavyo tumeona pambano hili limemalizika round ya kwanza kwa KO dakika ya kwanza sekunde ya 15, na mshindi kwa KO ni kutokea red corner Juma Tondola.
Inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.